Wa West TV.
Labi ati shetani la Yanga.
Mambo poa, na furaha wewe.
Furaha nini tena?
Tano.
Tano, hebu wasalimie.
Asalamu alaikum wakina Mediali, shabiki wa Yanga. Tano.
Ngapi?
Tano, jua hata dini ya Kiislamu inasema mwisho wake wanne. Watano tumekatazwa kwamba ni wengi. Sasa maana kama mtu akioa wake watano hawawezi kumiliki.
Na kwa siku swala ziko?
Tano.
Na uliwafunga goli?
Tano.
Ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 5.
Siku ya ngapi mvua kunyesha?
Siku ya 5.
Eh bwana, mnitisha sana na Yanga. Tuachane na hapo. Mtani wako baada ya kumfurumusha na kipigo kile, leo haonekani kabisa mashabiki wake uwanjani. Shida ilikuwa nini hasa nyewe mashabiki wa Yanga mnaiona mpaka mashabiki wa Simba wameshindwa kuhudhuria kiwanjani?
Mimi ninachotaka nikiseme kwanza, uongozi wa Yanga wakina ya injinia, uongozi wa Yanga inabidi kwa sasa hivi watafute madaktari. Wao ndio wamefanya wenyewe kusajili kikosi kikubwa. Ama madaktari wapite kila nyumba, wagonge hodi ambao kuna mashabiki wa Simba, wakawatibu akili zao. Mpaka sasa hivi washabiki wa Simba wote wameharibika kisaikolojia. Wewe Simba ya kucheza na Mungu mpaka sasa hivi watu hata 20 hawapo. Sisi ndio tunakuja kuangalia mechi.
Umekata na tiketi umekuja kuangalia game.
Tiketi tayari nishakata. Si hapa ninayo tiketi. Nayo hata nisipo inani ninayo tiketi hii hapa. Kuja shilingi 5,000.
Tiketi umekata shilingi ngapi? Umekuja kumuona Simba.
Kuja kumuona Simba. Na leo anafungwa.
Eh?
Sasa Simba ilivyo mbovu anaweza akamfunga na Mungu Simba mbovu hii.
Mechi iliyopita dhidi ya Yanga tuliongea hapo ukasema kwamba Simba akimfunga Yanga unaahidi kupigwa makofi na serikali isiingilie.
Sasa sikia nikwambie.
Leo unasema nini?
Hili ni nini? Hili nini?
Ziwa hilo.
Simba akimfunga na Mungu nikatwe ziwa wangu na mkasi.
Wakati
Ziwa langu na mkasi.
chunga maneno ya Shekhe.
Narudia tena.
Chunga maneno ya Shekhe.
Hili ni nini?
Ziwa hilo.
Simba akimfunga na Mungu ili ziwa wangu likatwe na mkasi.
Watoe.
Na serikali isingilie, na wasiponikata watakuwa ni waoga.
Mashabiki au nani wakati?
Simba mbovu iwezi.
Simba mbovu.
Sasa Jumatano. Ndugu mwandishi wa habari, ngoja niongee ukweli bwana. Unajua ni nini? 75 Simba nimfunga chuma 5. 63 kama sikosei Simba nifunga chuma 7. Huko nyinyi hampo. 2012 Simba kanipiga chuma 5 bila. Kwa hiyo ina maana kisasi kwa kisasi, yani Simba na Yanga ni kisasi kwa kisasi. Chuma 5 nimempiga na yeye 2012 alinipiga chuma 5. Sasa bado tunazidi kufanya vitu. Mzunguko wa pili Simba anapigwa chuma 8.
Chuma?
8 mzunguko wa pili.
Bwana, lakini Simba ishabadilisha kocha. Na yeye ndio amesababisha yote haya.
Mimi nataka niseme kwamba wana Simba, uongozi wa Simba usifukuze fukuze makocha sio wanafukuza. Ni kiwango kikubwa cha Yanga ni kikubwa. Yanga anapiga mpira mkubwa. Sasa unafukuza eti sio Inonga, eti anafukuza eti sio tumefanya sio maswala ya kuongaonga. Kikosi cha Yanga ni kikubwa. Ndio maana kikosi cha Yanga kimefika mpaka finali.
Finali.
Sasa bado eti wanasema eti unajua Simba walivyotoka Ahali kwa kanuni, wakaona Ahali timu kubwa, wakaona Yanga tunaenda kufanya hivi tu, wakachukulia labda Yanga ni ya kija. Kuna injinia ndugu yangu.
Kafanya yake.
Injinia nafikiri kumweka pale ana akili.
Kwa hiyo wakukate ziwa.
Mimi Simba kimfunga na Mungu. Aona badilisha sasa.
Ile pale kamera iangalie.
Narudieni tena, Baba Rabi atinaongea, wallahi wa billahi serikali isingilie. Simba kimfunga na Mungu, chukueni mkasi, mnibane kwa nguvu na serikali isingilie, wanikate sikio. Watoe.
Sikio.
Sikio likate.
Ushabadilisha ziwa sasa sikio.
Sikio kwa kuwa ziwa utakuwa naongea uongo. Sikio likatwe kabisa litolewe kama Simba atamfunga na Mungu. Kama mimi Simba hii mbovu haiwezi kufunga na Mungu hapa tu kwa shamba la bibi hapa.
Kwa hiyo Namungo anashinda.
Ni shafi. Sasa Simba ashinde na Mungu.
Basi mpe dua Namungo akushinda.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba tena afungwe na Namungo, sisi wana Yanga tuninepe. Na naomba Simba kabisa awe mshindi wa 4, wa 3. Ila wana Yanga kuna kitu nataka tukiongee. Ahali kajeruhiwa na Simba, alafu kajeruhiwa na nani? Na Mamelodi Sundowns, na nakutana naye. Tuwe makini. Na Simba naye ana majeruhi. Hivi vitimu vyote vidogo vidogo na viti vikaze, vimkazie Simba vimfunge kwa kuwa Simba na majeruhi naye. Lakini kwa sisi kwa kuwa tunacheza mipira na sisi na Mungu leo anamfunga Simba. Huo ni uhakika.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Mimi na mimi washukuru sana, pira linapigwa, Simba mnafungwa. Mediali. 5. 5.
Yaani huu ni msimu wa tano. Yaani huu msimu tunasema tano mpaka msimu unafanyaje?
Naisha.
Unaisha. Na hii ni rekodi hata vijukuu vile vitakuja kuzaliwa mwaka 2800 huko vijukuu vya Maizumu kule. Hii tano itaongelewa. Yaani sasa hivi
Sasa hata usipochukua ubingwa furaha unayo.
mimi hata sipochukua ubingwa. Hivi unajua magoli matano kwa timu kama Simba. Simba dunia nzima inamuongelea Simba, yaani mpaka hapa Simba duniani sasa hivi wanaongelea Simba kufungwa chuma tano. Simba unajua ni kubwa. Sote tunaongea ukweli. Simba ni timu kubwa Afrika. Ina maana sasa hivi naongelea kwamba inapigwa chuma tano. Injinia naye kaonyesha mkono jana tano, bungeni wanasema tano kila saa, mpaka kuna kichaa moja ni kichaa kabisa. We kichaa vipi? Tano. Katoto kamezaliwa kabisa. Nini katoto? Chika! Tano. Da Yanga Afrika. Ilichotufurahisha. Wallahi wa billahi na si niongee kitu. Huyu Aziz Ki si tumpe nini Mungu wangu? Aziz Ki tumpe nini yani? Huyu Aziz Ki aache mbegu Tanzania, azai na kila mwanamke Tanzania.
Acha masiala.
Aziz Ki inabidi apite kila nyumba, watoto wa kike wote, madada wapi ujauzito. Ile vile vitoto vikija kukua, vijue vichezaji kama Aziz Ki.
Bwana mimi kushukuru sana.
Na mimi nawashukuruni sana.
Asante sana.
Asante, na mimi nashukuru.